Sasa huko kwenye kupambana, si anaenda kutafuta hela? Na mimi hela sinampatia, sasa anaenda kupambana ili atafute nini?
Kumbe hamna umuhimu wa kutafuta pesa kwa sababu pesa anazipata eh?
Hakuna umuhimu kwa sababu nampatia pesa, anaenda kupambana ni ili aumie, ili ateseke. Kwa nini?
Sasa Wambea anasema wewe na yeye pesa unapata wapi kwa sababu muda wote mpo wote hapa.
Mimi yani kiukweli mimi nina biashara nyingi tu, halafu na mambo mengi ya kufanya.
Okay, sasa ukizingatia na joto la daa nini alafu unapata huduma kama hii hapa.
Sasa hapa kwa mfano unachepukaje sasa? Huwezi kuchepuka hapa, huwezi kuwa na demu mwingine pembeni kama mazingatio unazingatiwa kama hivi. Huwezi kuwa na mchepuko wowote pembeni. Naogeshwa hapa, nitalishwa, kila kitu kitafanyika humu ndani. Sasa Mungu anipe nini hapo? Labda bosi anivae msuli.
Wanasema mahusiano kama haya hapa waga hayadumu kwa sababu ni mahusiano ambayo yamebase kwa upande mmoja. Kwa upande wako inaonekana kama unamtegemea sana bidada hapa. Isha kutokea stage amekuonesha disrespect kupitia kitu chochote kile?
Haijawahi kutokea kunikosea heshima au adabu yoyote. Kwa sababu ananijali, ananipenda. Umeona? Kesi yote ikitokea lazima azungumze na mimi kwanza kabla ya kupeleka nje ya wazazi wangu. Kwa hiyo hajawahi kunikosea heshima kwa sababu ya pesa zake. Kwa sababu mwenyewe pesa anazo, ila nikimpa ndo azihitaji. Umeona? Kwa hiyo anahitaji yeye ndo awe ananipatia hizo pesa. Kwa hiyo hilo swala hilo halijawahi kutokea kabisa kwenye mahusiano yetu haya.
Yeye kutokea.
Hey, haijawahi.
Okay, sasa bibie, kwa upande wa jamaa hapa wazazi wake ukiwasiliana nao, ni kitu gani ambacho huwa wanapenda kukusisitiza?
Wazazi wake wanataka tufunge ndoa haraka, yaani tuoane.
Muoane.
Wanasema tunavyoishi bila kufunga ndoa tunamkosea Mungu.
Ukosea Mungu.
Tunatakiwa tuihalalishe kabisa iwe ndoa halali.
Na ikitokea stage sasa tumeenda kukutana na mama yake ndugu yetu hapa, akakuta kama mbona kama mama nimekaa lakini nalingana naye kabisa, itakuwa imekaaje?
Kwa wazazi wake iko poa sana kwa sababu naongeaga nao wananipenda sana.
Penda sana.
Hawana shida kabisa.
Na wewe unampenda sana.
Aisee, nawapenda sana wazazi wao kwani
Unamtumia, una targeti zako, umpatie magonjwa na time unasepa.
hakuna kitu kama hicho, sio kweli
Upo real kabisa.
kabisa. Yaani hata sasa hivi, yaani hiyo ndoa tunaona kama inachelewa.
Chelewa au sio bwana?
Kuna vitu tunarekebisha ila soon tutafunga ndoa.
Vitu gani hivyo ambavyo mnarekebisha?
Kuna vitu tu kidogo.
Hivi kwenye simu yake amekusevu jina gani?
Muulize mwenyewe au kama vipi ya kuonyeshe kabisa.
E bana, kwenye simu umemsevu jina gani?
Nimemsevu my sweetheart. My sweetheart yani. Yani makopa makopa kibao kwenye mule kwenye simu yani. Hamna mambo mengi.
Na huyu ni mpenzi wako wangapi katika historia ya maisha yako?
Yani huyu ndo mpenzi wangu wa kwanza. Yani kifupi huyu ndo kanitoa uvulana wangu yani. Siwafichi yani. Ndo kwanza nimeanza kwake. Huko kwingine watu nimeongaonga tu lakini sikuambulia chochote, ila hapa ndo nimeambulia na nimefungua uvulana wangu kwake yani. Yeye ndo mwanamke wangu wa kwanza kushiriki naye.
Kwa hiyo na michezo chezo yako yote hii umedondokea hapa na ndo first.
Hapa ndo first yani, ndo kwa mara ya kwanza kabisa nimekuja kuonja sukari hapa.
Na utoki kabisa, umepotea kama Mbosso.
Sasa hapa mimi natokaje kwa mfano nimeshafika. Kuoga naogeshwa.
Hivi huwaga anatumia muda gani kukuogesha mpaka unatoka ile eneo?
Yaani hapa unaweza kashangaa hata masaa mawili tunamaliza kwenye kuogeshana tu. Bado kula, bado kulishana hapo. Hapa kuoga masaa mawili hadi matatu. Na hakikisha ni mpaka ukinisugua hivi hizi taka hizi hazitokei. Maana ile kuna kuoga ukijisugua hivi unaona kuna uchafu bado unatoka.
Kwenye kuoga tu mwatumia masaa 2.
Saa kibao kwenye kuoga, imradi tu nahakikisha natakata vizuri.
Sugua kila kona.
Kila kona, kila pande za mwili wangu hivyo.
Kila kona anahakikisha kwamba kama kuna sehemu kasahau anaweka sawa.
Kama kuna sehemu kasahau anaweka sawa, ananisafisha safi, ananifuta na taulo hivyo, kama ni kanga, kanga, kitenge, kitenge, kila kitu kinakuwa safi. Ananizingatia sana kwenye swala la usafi. Nashukuru kwa hilo. Yaani ananizingatia sekta zote.
Toka hapa mnaenda kwenye kazi nyingine sasa.
Kutoka hapa kwenye shughuli nyingine yani, hiyo shughuli ndo hatari. Unaambiwa utakula ndo ule au ule ndo ule kwanza. Hivyo.
Majirani wanasema kwamba hamna muda ambao permanent, yani muda wote tu utasikia makelele tu.
Ni hatari sana yani kama kuna mtu anachinjwa ndani. Kwa sisi hatujali ya majirani yetu anatuendea, Kikubwa mambo yetu yanaenda vizuri, tunafanya hivi vitu kwa wakati, tunaogeshana, tunapendana hivi, yani penzi letu sijui kama litafika mwisho. Maana wanasemaga vina muda, lakini ili hapa naona hakuna, haiwezi kuwa vina muda wake hamna, haiwezi kufika mwisho.
Ina muda. Wanasema muwe na time basi mfanye hata mida mida ya usiku, ila nyie asubuhi, mchana, muda wote, yani full dose.
Kila muda kuna raha yake ya kufanya hivi vitu. Usiku ni muda wa wachawi, sasa mnafanyaje? Hata kuonana muonani. Mtu akicheka unaona tu meno, giza. Wala hapa mchana unaona kila sekta. Kumbe huyu mwenzangu mguu wake upo hivi, huyu mwenzangu shingo ipo hivi, kumbe hapa ana kovu, ile mnakuwa mnaonana. Lakini usiku sasa huwezi kuona. Na masala yenyewe hata TANESCO katakata umeme ndo kabisa inakuwa uenjoy.
Enjoy.
Huwezi kuenjoy hivyo. Kwa hiyo mchana ndo muda mzuri, mchana.
Na ukizingatia muda wa nanilio, ukizingatia mkitoka mnakuja hapa kwenye bafu.
Hivyo yani bafu lipo karibu. Si unaliona hili? Yani kutoka juu hapo nashuka chini hapo kwenye bafu langu lile. Kaninunulia kwa ajili ya hiyo.
Nasikia anakubeba kutoka juu kitandani, yani hutumii nguvu.
Natumia nguvu za nini hapa? Kiurahisi rahisi tu yani. Pap, nimeingiza kwenye beseni naogeshwa. Mambo yanaenda hivyo.
Kamaliza akakubeba.
Kanipandisha juu hivyo. Kila kitu kinakuwa sawa hivyo. Mbedi wa kueleweka kama uwapo sita kwa sita, vita inaendelea kitandani.
Hivi ni kiasi gani cha pesa ambacho alishawahi kukupatia ukaona kiasi cha pesa mbona kama ni kingi sana?
Alinipa kama milioni 3 hivi. Milioni 3. Na hiyo milioni 3 yani siku hiyo hakutaka nioge ndani. Ilibidi niende hoteli moja hivi kwenda kuoga huko kutumia milioni 3 tu. Kwa ajili ya kuoga tu kwenye hiyo hoteli maarufu sana, siwezi nikaitaja. Kwa nilienda huko nikatumia milioni 3 kwa ajili ya kuoga tu, tena ilikuwa birthday yangu nakumbuka. Nilienda huko nikaoga kwa milioni 3, maji ya mvua kabisa, maji mapya, yani tuseme yale maji sijui kama yamewekwa maziwa, maziwa sio maziwa, asali sio asali, nilioga huko fresh kabisa kama masaa mawili matatu. Naoga hayo maji tu peke yake. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hilo. Kwenye swala la mimi kupendeza na kujitolea ili nipendeze hizo pesa ni swala la kawaida sana kwake. Kwa hiyo ni kiasi cha pesa ambacho kwangu kilikuwa ni kingi, na nimeshangaa kwamba nimeenda kuoga tu kwa hela hizo za milioni 3.
Okay, sasa dadangu, mimi ningependa kufahamu haya maji ambayo unatumia kwa ajili ya kumuogesha ndugu yetu huwa unaandaa na vitu gani?
Nayachemsha kwanza, kuna vitu pia namwekea. Namwekea iliki ya mdalasini, nasaga na kitunguu saumu kidogo, sio sana, kidogo, yani kile kimoja sikimalizi chote.
Kutoka hapo lazima anukie.
Lazima anukie, yani kabla hajapaka perfume tu ananukia, akitoka kuoga tu ananukia.
Ushawahi kupata comment kutoka kwa watu mbalimbali kwamba wewe mbona kama ni umri wako ni mkubwa afu unatoka na mtoto mdogo?
Yani mi kuhusu comment sijali, yani wao watajua wao, ukiona hivyo hawana na hawajapata ndio maana wanaongea hivyo. Kwa hiyo mi sijali na sitojali. Muhimu yangu yananiendea.
Muhimu yako
Yananiendea.
yako anasonga.
Kabisa sijali.
Wanasema kwamba unampoteza kijana, time ya kupambana hana, muda wote upo kwenye jakuzi, wanahitaji jakuzi, anapata huduma kama hizi.
Sijakuzi.
Sasa huko kwenye kupambana si anaenda kutafuta hela. Na mimi hela sinampatia, sasa anaenda kupambana ili atafute nini?
Kumbe hamna umuhimu wa kutafuta pesa kwa sababu pesa anazipata.
Hakuna umuhimu kwa sababu nampatia pesa, anaenda kupambana ni ili aumie, ili ateseke. Kwa nini?
Sasa wambea anasema wewe na pesa unapata wapi kwa sababu muda wote mpo wote hapa.
Mimi yani kiukweli mimi nina biashara nyingi tu, halafu na mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo hao watu wanaojadili wasitake kunijadili sana, kwa hiyo waache, waachane na mimi.
Wanasema sije kaa kama chuma cha chuma na Gigmane. Haiwezi kutokea.
Hamnaga huo muda, sina huo muda kwanza.
Una muda.
Yeah.
Okay, sasa ningependa tumalize sasa kwa jambo ambalo ungependa kuwashauri wale ambao wanapenda sana kuzungumza kuhusiana na mahusiano ya watu, hawajui chochote kinachoendelea, wao kazi yao tu kutoa mapovu. Una lipi ya kuzungumza?
Hao wafanye mambo yao tu, ya kwetu sisi hayawahusu wala nini. Wakiendelea kutazama ya kwetu, ya kwao yatashindwa, watashindwa kuyafanya. Watashindwa kutekeleza majukumu yao ya mwaka 2024, watashindwa kujenga nyumba zao, watashindwa kununua viwanja, watashindwa kufanya kazi wakapata pesa. Watuache na maisha yetu. Sisi tuna maisha yetu tayari, tumeshajijenga kama hivi, tuna sehemu mzuri ya kukaa, hivyo maisha yetu yanaenda. Kwa hiyo ukianza kutufuatilia sisi, watachoka. Mwisho wa siku wataona tunapoteza muda tu kwa hawa watu. Kwa hiyo watu waache tu tuenjoy na penzi letu.
Sasa ni mwaka 2024 hapa, ni ahadi gani ambayo tayari ameshakuahidi?
Kaniahidi vitu vingi sana, kaniahidi vitu vingi sana. Kuna gari ambalo tayari limeshaagizwa kutoka bandarini, anataka aninunulie mimi, tayari limeshaagizwa, tena limeagizwa kwa jina langu kabisa, ni document kila kitu limeandikwa kwa jina langu. Kwa nalisubiria hilo, ndio kitu ambacho yeye amenipa hiyo ahadi. Naisubiria hiyo ahadi hiyo.
Gari ya ndoto yako.
Gari ya ndoto yangu hiyo. Sio gari laya, ni gari kabisa lenyewe, gari.
Sio gari laya.
Ni gari lenyewe kabisa, sio gari laya.
Tutapostia mpaka kadi za gari.
Mpaka kadi za gari ndugu yangu tutaposti. Wala msijali yani.
Niseme asante sana.
Asante sana.
Waambie wale pale kwa sababu wanakufuatilia sana.
Wazidi tu kunifuatilia kwenye akaunti yangu ya Instagram Mipazo Artist, TikTok Mipazo Artist, Facebook pia Mipazo Artist. Hainaga underscore hiyo, ni Mipazo Artist tu ile Mipazo M I P A Z O Artist ile ya msanii.
Ni sehemu gani ya mwili ambapo ukiwa unamwogesha unatumia muda mrefu sana?
Kwenye shingo, shingoni na mgongoni. Maana yake kuna taka nyingi sana.
Kifuani.
Kifuani atatekenyeka tekenyeka.
Atakupagawisha.
Sio muda wake hapa. Hapa nimekuja kumuogesha kwanza.
Yes bana, niseme tu asante kwa ambao wanatufuatilia kupitia Binti Kigoma TV. Mimi ni Jackson Jambele Bizmani na komeka safi kabisa. Leo bwana tumestep in mitaa ambayo inapatikana, tunasema kwamba hii ni best couple kwa mwaka 2024. Imeanza kwa kutrend kupitia mitandao ya kijamii, tukasema sio mbaya, ngoja tutembelee mitaa ambayo inapatikana ili kujua mawili kama sio matatu kwa kile ambacho kinaendelea. Ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa katikati? Comment nyingi negative kutoka kwa watu ambao wanadai kwamba kijana ambao Mbosso ni kitu gani ambacho kinamfanya kijana anaendelea kupotea. So kijana amezungumza mambo mengi na kudai kwamba kuna vitu ambavyo anapata vitu tofauti. Kwa yule ambaye ana comment negative, yeye aendelee tu kucomment kwa sababu maunyama ambayo anayapata bana, hata angeyapata angebaki tu kudua. Eba, mimi ni Jackson Jambele, endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Binti Kigoma TV, Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau YouTube channel.